Mwaka huu tumeenda na kauli mbiu changia damu okoa nini? Changia damu okoa maisha. Sio changia maji okoa maisha, hapana, ni changia damu okoa maisha. Na katika sehemu ambayo nimepita, nimeanza mtaa wa Mzinga, kanda ya Mzinga, ambao kulikuwa na mitaa minne ambayo ilikuwa imejumuika pale. Lakini pia kwa siku ya leo nimefika hapa katika hii kanda ya Kitunda ambayo ina mitaa mitatu, mtaa wa Kivule, mtaa wa Kitunda pamoja na mtaa wa Amani. Na kituo kikubwa naona siku ya leo amekiweka hapa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Amani. Lakini pia niko na viongozi wa maidara mbalimbali, lakini niko na viongozi ambao wanaratibu katika kanda hii ya Kitunda. Nao siku ya leo watatueleza ni jinsi gani mwitikio wa idara hii ama mwitikio wa huduma hii ya uchangiaji damu ulivyofanyika katika kanda hii ya Kitunda. Kwa mkono wangu wa kulia niko na rafiki yangu na mjua kabisa ni wa kanda ya Kivule, lakini atatuambia kwamba yeye anajihusisha na nini katika idara ya vijana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Yusufu Daniel Mutigandi, ni mshiriki wa kanisa la Kivule, lakini pia mimi ni mhazini wa kanda hii ya Kitunda. Tumejumuika katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Amani kwa ajili ya kuja kuchangia damu salama, kwenda kuokoa maisha ya wahanga ambao unakuta wamepata majanga, wakiwemo wamama wajawazito na majeruhi. Lakini kwa sababu hiyo tumeshafika hapa na kutoa damu, lakini kuna wengine bado wanaendelea kutoa. Kumekuwepo na mwitikio mkubwa kwa ajili ya kuja kuchangia damu.
Asante sana. Naam, sasa nimuulize tu swali kwamba je, wewe umeshachangia?
Ndo nipo kwenye mstari wa kwenda kuchangia damu.
Asante sana. Mimi nishachangia na tayari nina alama hapa. Na mkono wa kushoto tayari niko na rafiki yangu anaitwa Paulo Anditi, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kitunda, lakini kwake atatuambia kwamba anajihusisha na nini ama yeye ni mratibu wa nini katika idara ya vijana. Karibu Anditi.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi ni mratibu wa idara ya vijana kwa kanda ya Kitunda ambayo inaunganishwa na mitaa mitatu hapa, mtaa wa Kivule, mtaa wa Amani, uchangiaji damu. Tunashukuru Mungu ya kwamba vijana wamekuwa na mwitikio mkubwa baada ya kufahamu faida za kuchangia damu, ikiwemo kauli mbiu yetu ambayo inasema ya kwamba tuchangie damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wengine. Lakini pia faida nyingine ambayo vijana wamepata kufahamu ni kwamba ukichangia damu unajiepusha na magonjwa ya saratani, unajiepusha na magonjwa ya moyo, lakini pia ukichangia damu unakuwa na furaha nyingi pale ambapo unaona maisha ya mtu mmoja ameenda kuokolewa kupitia damu uliyoichangia.
Asante sana, asante sana. Vijana wanasema changia damu. Ukichangia damu utakuwa na furaha maisha. Lakini kitu ambacho mimi naweza kukuambia kwamba kama Yesu msalabani alijitoa kwa ajili ya ulimwengu mzima, maelfu maelfu aliwachangia damu. Sasa wakati mwingine inabidi tujiulize kwamba mimi na wewe ni nani tusimchangie yule mtu ambaye ni mhitaji pale hospitali. Najua kabisa kwamba damu yako itamsaidia mtu na itaokoa watu. Kama Yesu alituokoa sisi tusife na siku ya leo tunaishi, basi damu yako inaweza ikawa ni msaada kwa yule mtu ambaye anahitaji damu pale hospitalini ili uweze kumwokoa. Lakini bila shaka ninaye rafiki yangu anaitwa Adam Kajigiri, pia naye ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kitunda. Naye atatueleza kwa nini siku ya leo yuko hapa, lakini katika idara ya vijana anajihusisha na nini, ni kiongozi gani katika idara ya vijana. Adam, karibu.
Asante. Kwa jina kama mlivyotambulishwa, naitwa Adamu Angetika Jigiri. Mimi ni mratibu wa vijana mtaa Kitunda. Nipo hapa kwa ajili ya zoezi zima hili la uchangiaji damu, na hasa tukikumbuka kabisa ama tukizingatia kwamba duniani hamna kiwanda chochote ambacho kinaweza kutengeneza nini damu, hamna kabisa. Lakini Mungu ametuumba katika namna ya ajabu ambapo sisi kwa sisi tunaweza kusaidiana katika kutoa damu, kuwasaidia wengine ambao wakati huo wanahitaji. Lakini jambo lingine ni kwamba kila mmoja ni mhanga wa damu, leo kwa mwingine, kesho kwangu. Hivi tunavyoongea kuna mmoja yuko hospitalini anaelekea kuangamia kwa sababu ya kukosa nini? Damu. Kwa ile damu yako moja, ile moja tunaotoa ile inakwenda kuokoa maisha ya mtu mmoja.
Kwa hiyo najisikia furaha sana, na hasa nikikumbuka kwamba haya matendo ndio ambayo hata Yesu mwenyewe alikuwa akiyafanya, kuangalia watu wenye uhitaji na kwenda kuwasaidia. Kwa moja hapo ya shughuli ambazo tunaifanya katika huduma ya idara ya vijana ni kuonyesha matendo ya huruma kwa namna ambavyo Yesu alikuwa akifanya, na sisi pia tuige mtindo huo kuokoa jamii ambayo inatuzunguka. Wako wengi mahospitalini sasa hivi, wengine kwa ajali za pikipiki, wengine wana magonjwa ya sikoseli wanahitaji damu, wengine wana wajawazito. Kuna uhitaji mwingi sana wa damu, lakini damu hakuna. Ni itoke wapi? Ni kwangu mimi na wewe pia. Kwa hiyo nipende kutoa wito kwa vijana wengine, si vijana tu, watu wazima kama mimi, mradi una nguvu na afya, njoo utoe damu kwa ajili ya kuokoa maisha yako. Huwa tunasikia furaha, tunasikia amani pale tunaposikia kwamba kuna mtu kule anaokolewa kwa sababu ya damu yake. Mungu awabariki sana. Karibuni kwa wakati mwingine, tunaposikia habari ya uchangiaji damu, basi tuone wito wa kuja kutoa. Asante sana.
Naam, changia damu okoa maisha. Hii ndiyo kauli mbiu ya kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini pia ndiyo kauli mbiu ya idara ambayo inahusika na damu salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu wetu kwa siku ya leo katika kanda hii ya Mzinga tunajumuika na vijana pamoja na washiriki katika uchangiaji wa damu salama. Na siku ya leo nipo na vijana ambao wamejitoa kwa ajili ya kuhudumu katika matendo haya ya huruma. Habari yako? Naam, unaitwa nani na unatokea kanisa gani na mtaa gani?
Kwa majina naitwa Chacha Mtungi Joel, natoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ararati, mtaa wa Mzinga.
Naam, Chacha, unajisikiaje siku ya leo kushiriki matendo haya ya huduma za vijana katika uchangiaji wa damu salama?
Binafsi najisikia vizuri kutoa damu kwa ajili ya kuwapatia watu wengine ambao ni wahitaji wa damu.
Naam, asante sana Chacha Mtungi. Niko na rafiki yangu ambaye tayari ashakwisha kuchangia damu. Rafiki, habari yako?
Nzuri.
Naam, unaitwa nani na unatokea kanisa gani, mtaa gani?
Naitwa Joseph Clement Hezron, ninatokea kanisa la Mzinga SDA Church, na mtaa ni huu huu wa Mzinga.
Asante sana. Unajisikiaje siku ya leo ambao tunaona wewe tayari ushafanya matendo ya huruma katika kanisa hili na katika idara hii ya vijana? Unajisikiaje kushiriki huduma hii takatifu?
Binafsi najisikia vizuri, ninafurahi pia kutoa hii huduma. Pia nawashauri vijana wenzangu na wenyewe wajisikie furaha pia, wajitokeze waweze kutoa hii huduma ya uchangiaji wa damu, kwa sababu hii huduma inasaidia jamii, inasaidia pia kwa mtu tofauti tofauti. Unaweza ukakuta wewe kwa leo hauna shida, lakini inaweza ikaenda kumsaidia mtu mwingine hata nje ya wewe, hata nje ya kanisa ambaye anahitaji huduma hii. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu wajitokeze ili waweze kutoa hii huduma ambayo na sisi tunajitolea kwa ajili ya kuitoa.
Na kimsingi nasikia furaha kwa sababu naamini kusema hiki ninachokifanya ni matendo ya huruma kama ambavyo umekwisha kutuambia, na hii damu inakwenda kumsaidia mmoja ambaye ana changamoto huko ambako sifahamu mimi, lakini ninafurahi kwa sababu jamii itapona kupitia hizi lita kadhaa au kiasi kidogo nitakachotoa mimi damu. Kwa hiyo na amani na furaha ni sehemu ya mchango wangu kwa jamii.
Asante. Rafiki anasema lita kadhaa ambazo atazitoa zitasaidia wale watu ambao wana mahitaji, na tayari ninaona ana kadi ambayo baada ya kumaliza itakamilishwa kujazwa, na hii kadi itamsaidia mahala popote pale ambapo ataenda, kama atahitaji na yeye damu pia na yeye kuchangiwa bure ama kupewa damu bure. Lakini sio hivyo tu, hata ndugu yake atakayehitaji damu pia hii kadi itamsaidia.
Tumekusanyika siku ya leo hapa katika kanisa hili la Mzinga kwa ajili ya uchangiaji wa damu. Kama ilivyo kawaida yetu vijana, kila mwaka huwa tunakuwa na tukio hili la kutoa damu kwa ajili ya kusaidia wenzetu ambao wanapata changamoto mbalimbali, ajali, magonjwa. Kwa hiyo ni jukumu letu vijana wote ambao hawajatoa damu siku ya leo, nitoe wito kwenu kwamba siku nyingine itakapotokea nafasi kama hii tuwajibike pamoja kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ambao wana changamoto na kuhitaji damu.
Watu wengi wanaumwa huko mahospitalini, lakini sisi tumepata nafasi. Na wasihi vijana wenzangu, wasichana wenzangu tuweze kupata nafasi hii ya kuja kuchangia damu.
ili tuokoe maisha ya watu.
Nimejisikia furaha sana kutoa damu kwa sababu inaenda kuwasaidia wenzangu ambao hawajiwezi. Kitu cha kuasa vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi, tutoe damu, tuchangie damu.
Naona leo ni zoezi la utoaji wa damu katika idara ya vijana. Sisi kama kanda ya Mzinga, ambayo hii kanda ya Mzinga ina mitaa minne: mtaa wa Mzinga, mtaa wa Mbondole, mtaa wa Msongora na mtaa wa Tambani. Hii mitaa yote minne ina makanisa jumla 13, na ndani haya makanisa yote 13 tumeungana vijana katika idara ya vijana, vijana wote kwa ajili ya zoezi hili la utoaji wa damu. Katika hili zoezi la utoaji wa damu ambalo linaendelea hapa, watu vijana wamewiwa kutoa damu, na unapotoa damu unaokoa maisha ya wagonjwa. Unapotoa damu unafanya huduma takatifu ambayo ni ya kipekee sana. Unapofanya huduma hii ya utoaji wa damu unaokoa maisha ya watu, na unapotoa huduma hii ya utoaji wa damu unawasaidia wagonjwa katika mahospitali. Pia unapotoa damu unasaidia sana katika jamii, maana kuna wagonjwa ambao wamekosa damu, lakini vijana wa Adventista tunapojitolea katika zoezi la utoaji wa damu tunasaidia vitu vingi sana. Kwa hiyo pia na unayenitazama, nakupa wito ya kwamba shiriki katika zoezi la utoaji wa damu. Unapotoa damu unasaidia kuokoa maisha ya watu, na tunapookoa maisha ya watu inatufanya tujenge maisha mazuri katika ufalme wa mbinguni. Na pia kumbuka, ufalme wa mbinguni utahitaji watu ambao waliwasaidia. Kama unajihusisha katika kusaidia watu katika utoaji wa damu, Mungu atakubariki sana. Mungu awabariki sana. Karibu sana katika kanda ya Mzinga.
Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana iwe pamoja nani nyote. Tunawashukuru sana uongozi wa idara ya huduma za vijana katika jimbo letu la Kusini Mashariki mwa Tanzania. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Robi Felix Mwema, mimi ni mratibu wa idara ya huduma za vijana wa mlezi wa kanda za Kitunda pamoja na Mzinga. Katika siku ya leo Machi 10, vijana katika kanda hizi mbili pamoja na kanda zingine zote katika jimbo letu wamekusanyika katika vituo tofauti kwa ajili ya kushiriki matendo ya huruma, hasa katika shughuli ya utoaji wa damu ama uchangiaji wa damu. Ni wito wetu katika idara ya huduma za vijana katika mwaka huu wa kujitokeza na kushiriki katika miji mikubwa katika kuihudumia jamii inayotuzunguka. Kwa hivyo katika siku ya leo vijana wa kike kwa wa kiume, vijana ambao wana umri wao katika chama, katika idara ya huduma za vijana, lakini wanachama wa heshima, kwa pamoja tumeshiriki katika zoezi hili la utoaji wa damu. Kila mmoja ameguswa kwa namna ya pekee katika kujitolea kuokoa maisha ya wahitaji, hususan wagonjwa ambao wanahitaji damu kwa ajili ya kuokoa uhai au maisha yao. Kwa hivyo, kwa niaba yangu binafsi pamoja na mkurugenzi wa jimbo letu Mchungaji Ngwenya Hezron, tunawashukuru sana na kuwatakia baraka za Bwana wale wote ambao wameshiriki katika zoezi hili makini. Tunashukuru pia kwa watu wa Damu Salama Tanzania ambao wameshirikiana na kanisa hususan na idara ya vijana katika kuratibu hili zoezi, na hata sasa majira haya saa 10 hii tunamaliza kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu awabariki sana vijana kule katika kituo cha Mzinga, lakini hapa katika kituo cha Kanisa la Amani kwa kanda ya Kitunda, wote kwa pamoja tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Tuendelee kujitokeza katika miji mikubwa kuokoa maisha ya wahitaji, kusaidia wale wenye mahitaji, kwa sababu tunamgusa Mungu moja kwa moja katika utume na huduma ndani ya idara ya vijana. Mungu awabariki sana. Karibuni tuendelee kujitokeza katika miji mikubwa kuhudumia jamii yetu. Asanteni sana.
Mtumishi katika Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Damu Salama. Tuko hapa kuwashukuru kanda ya Mzinga kwa kujitolea kuweza kuokoa maisha ya watu. Niweze kusema kwamba damu haijawahi kutosha. Naombeni kwa kila mtu atakayesikia wito huu aweze kujitolea kuchangia damu. Hakuna kiwanda ambacho tunaweza tukasema kwamba tunatengeneza damu. Viwanda ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tunawashukuru sana kanda kanisa hili la Mzinga kwa kuweza kujitolea kuweza kuchangia damu na kuweza kuokoa yule aliyelala ameokoka kwa siku ya leo. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kutoa damu ni kama sadaka. Leo hii umemsaidia mtu ambaye huwezi kumjua, Umepata sadaka kubwa sana. Asanteni sana.
Changia damu, changia damu.